Tajiri.
I was rich.
Hata sasa hivi naona ukifanya vile vile unakuwa tajiri.
And I see that if you do this and that and become rich.
Lakini ukipima kwa Mungu, unaona sio sahihi.
But if you test to God, you may see that it is not okay.
Unaona basi bwana.
And then you say, okay.
Unapiga mark time ya kawaida.
You just do another thing and do it the right way.
Unangoja haki itafanya kazi. Hiyo ndio maana ya kuacha vyote.
That what it means.
Hiyo ndio maana ya kuacha vyote. Bwana apewe sifa sana.
Glory be to Jesus Christ.
Kwa hiyo Petro alisema hivyo vyote ambavyo nimevisema, hivi vyote unaacha, halafu tunakufuata wewe Yesu, tapata faida gani?
Then Petro said, all of those things that I have said, and then follow you. What benefit would I gain from following you?
Tapata faida gani?
What benefit will I get?
Ndugu zangu wengine watanikataa kwa ajili hii. Sasa utapata faida gani?
My family members will reject me. What would I gain?
Wakati mwingine unadharauliwa kwa ajili ya Yesu.
Some of the time, people just look down on you because of Jesus.
Utapata faida gani?
What benefit are you going to gain?
Nilipokuwa gerezani kule wanauzaga bangi.
When I was in prison, they were selling weed.
Hawa wanaolinda ndio wanaleta bangi.
Those people that are working there, they are selling weed.
Kwa hiyo wakikuletea kidogo tu mara ushapata hela nyingi.
When they just bring you just a little, you get a lot of money.
Sasa mimi nimeokoka, namfuata Yesu, sitakiwi hata bange kugusa.
I am born again and I'm following Jesus Christ. I'm not even supposed to touch that weed.
Na sabuni nataka niogee, nataka nifulie, si sasa sina.
I want to wash with the soap. I want to wash the soap with my clothes, but I do not have.
Na serikali inatoa sabuni kwa mwezi mara moja kipande kimoja,
And the government only gives soap once a month.
lakini natakiwa uvumilie.
But then you are supposed to be very patient.
Kwa hiyo utapiga mswaki bila dawa, wanakutazama wanakucheka, wanasema uolokole ndio hivyo.
You're going to brush your teeth without toothpaste, and they're going to look at you and laugh at you.
Unaona,
That is how it is to be born again.
utafua bila sabuni,
You're going to wash without soap.
wanakucheka.
They're laughing at you.
Nao wafungwa wanachekaga wafungwa wenzao.
Even those in prison against those people that are also arrested in prison.
Yaani kuna wafungwa wa daraja la juu nao. Lakini inabidi unyamaze.
But then you must keep quiet.
Lakini ukisimama kwa uaminifu, mimi huyo huyo nikawa na sabuni za kugawia wafungwa wote wa eneo wote, na dawa za meno watu wote, na maaskari wakiomba miwani nawaagizia wote, tena yale ya kupima,
But then if you stand faithfully, me, the same one, I had one soap to give to all the other prisoners, all the other ones, and all the toothpaste to other people. When they needed shades, they were given, all of them, because of following Jesus Christ.
kwa ajili ya kumfuata Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kumfuata Yesu.
Because of following Jesus Christ.
Ningekuwa nje kule ungeniita Freemason labda,
If I was outside, you would have called me a Freemason because I have all the money.
kwa sababu nilikuwa na hela zote tunazozitaka. Zingine nimeandikishiwa nyingi tu, zingine mpaka dola nilikuwa naandikishiwa tu.
I have so much money. I even had dollars.
Anakuja mtu kutoka Amerika,
A person came from America.
anakutafuta mpaka anakuja kukuona,
They look for you till come
anasema nimesikia taarifa zako,
and then heard of you.
wewe ndio Crispin? Ndio.
Are you Crispin? And I said, yes.
Unashangaa, mimi sina ndugu Amerika.
I do not have a member in America.
Sasa akasema unaishia? Ndio, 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 amina. Aha, nini shida yako?
What is your problem?
Nikasema labda sabuni tu.
And I said, just soap.
Okay, katoni 20 italetwa. Dawa za meno, okay, katoni 20 italetwa. Miswaki, okay, katoni 20. Pia sukari, okay, inaweza kuwa gunia moja mbili. Blanketi, okay, dazani moja. Mpaka unashangaa.
Until you become shocked.
Halafu kweli unaachiwa na dola zingine.
And then you have been released with other dollars.
Ile kumtafuta kwanza Yesu, kutafuta ufalme wa Mungu na kusema yote mnazidishiwa.
First of all, to look for Jesus Christ and to look for the kingdom of God and to say that all you have been added.
Hii nimeiona.
That I have seen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii nimeiona.
That I have seen.
Faida ya kumtafuta, faida ya kuacha vyote.
The benefit of looking for the benefit of leaving everything.
Mwanzo unapata tabu,
At the beginning, you find it difficult.
unadharauliwa.
You have been disrespectful.
Sasa Mungu akiona kweli umesimama hivyo hivyo, anakubadilishia maisha, kwa sababu yeye Mungu ni tajiri, anakuweka juu.
When God sees you that truly you are standing that way, He starts to change your life. Because God is very rich. He puts you up.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana tuliambiwa hatutakuwa mkia, bali utakuwa kichwa.
That's why we were told we were not going to be the tail, but you're going to be the head.
Utaheshimiwa, utaonekana vizuri tu kwa ajili unamheshimu Mungu, naye Mungu atakuheshimu.
You're going to be respected. You're going to be well seen because you respect God. And God is going to make people respect you.
Hiyo ndio faida ya kuacha vyote na kumwamini Bwana Yesu.
That is the benefit of leaving everything and to believe in Jesus Christ.
Halafu nataka nikwambie,
And then I want to tell you,
Naona tuendelee kusoma mstari wetu ile ya mwanzo tuone faida alizosema Bwana Yesu, Mathayo 19:27 na kuendelea.
Matthew 19.
Kwa sababu Yesu alijibu,
Because Jesus answered.
hakuacha hivi hivi.
He didn't just leave it that way.
Mstari wa 28 Biblia inasema, Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Amina. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akawajibu
Jesus answered them and he told them,
akawaambia, nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
I'm telling you that you that have followed me in this new world, when the Son of Man sits down in the glorious chair,
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila za watu.
you are going to sit in the 12 chairs when you judge other nations.
Akawaambia, nyinyi sikilizeni,
You listen.
kama mtanifuata mimi mmeacha vyote kweli,
If you truly follow me and leave everything, where I'm going to sit, you are going to sit there as well.
mimi nako kwenda kukaa na nyinyi mtakaa hapa hapa. Labda hujui kule anakokaa Yesu ni wapi.
Maybe you may not know where Jesus is sitting.
Anakokaa Yesu ni mbinguni.
Where Jesus is sitting, he's sitting in heaven.
Na ukisoma kitabu cha Ufunuo kinakueleza kwa ufupi jinsi mbingu ilivyo.
When you read the book of Revelation, it tells you the way heaven is.
Wanasema barabara za kule ni dhahabu tupu
He says that the roads there are gold
na nyumba za kule ni dhahabu tupu.
and the houses there are gold.
Matirio ya barabara na matirio ya nyumba zote ni dhahabu, lakini zinatofautiana.
The materials used in the roadway and the materials used in the house, they are all gold. They're very different.
Halafu katika mji ule ni mji ambao hauna wagonjwa.
And in that city, there is no sick people.
Kwa hiyo ukiishi kule hutaumwa tena.
So now when you live there, you will never again become sick.
Halafu mji ule hauna maskini, hauna vilema.
In that city, there is no poor person. There is no cripple.
Sasa ukiishi kule hakuna kuumia, hakuna kupata ajali, hakuna kulazwa hospitali, kwa sababu hakuna kuumwa.
So now if you live there, there is no getting hurt. There is no accident. There is no hospitals there because there is no sickness.
Mji ule hauna makaburi, kwa sababu hakuna kufa.
In that city, there is no graveyards because there is no dying.
Katika mji ule hakuna kuhuzunika kwamba hali imekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu.
And in that city, there is no being sad that life is difficult. Life is difficult.
Maisha ya kule ni furaha tupu.
That life that's there, it is just joy.
Katika mji ule kuna mziki, waimbaji ni malaika ambao wanapiga mziki na wewe unacheza mziki.
And in that city, there is music. The singers are the angels that they are playing music and you are dancing there.
Haya yote ni mazoezi tu, lakini kule tunakwenda kucheza milele.
All of this is just practice. But then we are going to dance forever.
Katika mji ule tutakutana, utaniona mimi, nitakuona wewe, tutafurahi sana.
And in that city, we are going to meet each other. You will see me there. I'm going to see you there. We are going to be very happy.
Tutamwona Musa, tutamwona Adamu, tutamwona Eva, tukifurahi pamoja.
We are going to see Moses. We are going to see Adam. We are going to see Eve. When we are joyful together, that is the way that city is.
Ni mji wa ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja tulikuwa tunakaa tunafikiria,
One day, when we were sitting down and thinking,
hivi huyu Adamu alikuwaje na Hawa alikuwaje?
how was Adam and how was Eve?
Yule ambaye Mungu ndio mwenyewe kamuumba wa kwanza kabisa, hivi alikuwa na sura gani?
The way that God has created him first, what kind of face did this person have?
Si atakuwa mzuri sana Hawa eh?
These people were very beautiful.
Watu wakasema watakuwa kama na wengine wengine tu wa sasa hivi.
And people said they were just like others.
Wakati tunasema hivyo tulikuwa watatu.
When we were saying that, we were just three.
Ghafla tukaona kama wingu, halafu mwanga, halafu akatokea mwanamke mzuri, hatujapata kumuona.
And then out of nowhere, we saw a light. And then a beautiful woman appeared. We have never seen.
Akawa anapita kwa taratibu, tukaambiwa huyo ndio Hawa.
She was walking past us very slowly. And then we were told that that is Eve.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Hawa huyo kama atasimama hapa afu aitwe duniani uko wazuri wote warembo, waseme mje mshindane na huyu, kila atakayefika kama pale anarudi nyuma, anajitoa kwenye mashindano.
Eve, if she's going to stand there and call all the beautiful women and come and compare with this woman, everyone that will arrive there will not be able to be compared to her.
Ni mzuri sana Hawa.
She was very beautiful.
Sasa huyo tunakwenda kumuona.
So now we are going to see her.
Halafu na sisi sura zetu tutapewa miili mipya.
And then, and our faces, we are going to be given new bodies.
Miili ile wote tunakuwa wazuri.
Those bodies will become beautiful.
Maana kuna wengine huku sura zake akikuangalia tu unaweza ukatishika ukaogopa.
Because now there are others. If they just look at you once, you may become afraid and run away.
Yamkini hata mimi hapa unaweza ukaogopa kuniomba nauli, labda ulikuja una nauli.
Even me, you may be able to be afraid to even ask me for transportation.
Kwa ajili ukicheki unaona mtu wenyewe yule kweli anaingilika, cheki kwanza hata macho yake.
You are saying that this person, look at his eyes.
Lakini naingilika. Bwana asifiwe sana.
But then it's easy to communicate with me.
Hiyo ni sura tu.
It is just the face.
Sasa kule nakwenda kupewa mpya iliyokuwa nzuri sana.
But then there, I'm going to be given a new face that is very nice.
Nilikuwa handsome na mimi zamani, lakini nilipokuwa kijana tena handsome kweli kweli.
I was also handsome back in the days when I was young. I was very, very handsome.
Lakini kumbe ukiwa mzee sura inabadilika.
But then now if you become old, your face started to change.
Tena unaweza kuwatisha watu sasa.
You become scary.
Wala mtu hata hujamkaripia akwambia sasa kwani nimekuuzi nini?
You did not even shout at a person. But then you say, how did I make you angry?
Wakati kumbe hujakasirika. Nakwenda sasa huko tunakokwenda tunakwenda kuwa na sura mpya.
So now there, where we are going, we are going with a new face, new bodies that will never die again.
Miili mipya isiyokufa tena kwenye jiji la dhahabu, kucheza muziki unaopigwa na malaika.
In the city of gold, we are going to dance with the music that the angels are going to play.
Yesu hiyo ndio ahadi ya kwanza ya Yesu.
That is the promise that Jesus has given you.
Kasema ndio atakakokaa yeye na sisi tutakaa huko.
Where Jesus will be seated, we will also be seated there.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alisema huko kwa Baba kuna makao mengi sana.
He said, there by my Father, there is so many rooms.
Kama sivyo ningewaambia. Ninaenda kuandaa, halafu nawafuata.
I'm going to prepare, and then I'm going to come and fetch you.
Halafu kule nitakakokaa na nyinyi mtakuwa hapa hapa.
And there where I'm sitting, you will also be there.
Kwenye Biblia ya Kiingereza
So now the English Bible says,
sio makazi vijumba, bali anasema there is the mansions, yani majengo yale makubwa ya kifalme ndio tutakakokaa huko.
not houses. They are mansions. He's speaking about big mansions that are of kings. That is where you are going to stay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Christian,
There is one person that was named Christian.
tulikuwa naye katika, sasa akaumwa,
We were with him, and then he became sick.
akaniita mimi, alimuita na dada yule alikuja wa magereza yule ofisa, akiwa na ofisa wake akatuita, akasema ndugu zangu
And then he called me. And he called the other lady from the prison. And he called us. And then he said, my family members, I am leaving you.
nawaaga sasa, mimi nakwenda kwa Mungu, halafu ni kuzuri sana kule nikoona.
I am going to heaven. And it is very beautiful where I've seen.
Sasa mkitaka kunipata, utakaye kuja uje kule kwenye matunda kule, yale matunda mazuri mimi napenda sana kula kule, halafu nimeyaona usiku.
So now, if you want to find me, you must go there where there is lots many fruits. I love eating fruits there. And I've seen there.
Kwa hiyo mdumu sana katika Yesu, kwa sababu mimi mwenzenu safari nimeimaliza.
You must, I finished my journey.
Yule dada yule alianza kutetemeka, jasho na machozi yanatoka.
That lady, she started to shake. She started to shake and to sweat.
Mimi nikamwambia amina.
And then I said, amen.
Yule bwana kafa usiku.
And that man died that night.
Hao watu wameiona ahadi ya Mungu, wamempenda Mungu mpaka wanafunuliwa kwa macho kuona atakapokuwepo.
And those people, they saw the promise of God. They loved God so much until they were revealed heaven to see where he was going to be for eternity.
Huyo ndio Yesu wetu aliyo hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kuacha vyote kwa ajili ya Yesu.
So, that is the benefit of leaving everything because of Jesus.
Kwa sababu starehe zinapita, starehe zinapita, starehe zinapita.
All these good things that will pass by. All these good things that will pass.
Vitu vyote unavyoona vinapita.
Everything that you see that is nice will pass.
Hata hizi nyumba hizi,
Even these houses that we stay in.
hata ukiwa na nyumba za aina gani,
Even though you may have any kind of a house, you are also going to leave those houses.
pia utaziacha. Wanakwenda kukuzika kwenye kaburi ndogo,
They are going to bury you in a very small grave, in a very small box.
kwenye kaboksi kadogo, labda sanduku. Wataweka maua juu, afu anaondoka, afu atakusahau tu.
And they will put flowers on top of it. And then they will go. And then they're going to forget about you.
Baada ya siku 5 7 basi watu wanaendelea na maisha yao.
After 5 days, they will continue with their life.
Lakini hayo tunayoyaendea ni ya milele.
But then those things that we are going to, it is eternity.
Bwana asifiwe.
Amen.